Two.
Kidogo vuvuzela ili tuongee vizuri. Leo hii.
Basi ndio nionane na hii watu ya Murang'a. Murang'a oye!
Kuongoza, si ndio?
Asante. Thank you.
Harambee!
Huyu anaitwa
Nyoroma, nyoroma, Your Excellency, ũngĩkananyita thirikari ĩno mũnyitanĩte na andũ a opposition.
Must go. Ruto must go.
Asante mheshimiwa.
Ruto must go.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you.
Hata kule Western na wametoa nyimbo nzuri sana. One term, aende asiende?
Kwa sababu hata hamuna regulation, hata yule president mwenyewe
Ya kazi amefanya hata apewe nafasi ile ya kusikiza ground ya siasa. Nikisema harambee,
Ndio huyo senator.
Hapa Kangari, hapa Kigumo, munasemaje? Munasemaje? Kigumo munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia? Ate atia? Goko no one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Watu ya Murang'a, hapa Murang'a, munasemaje? Munasemaje? Munasemaje Murang'a? Munasemaje Murang'a? Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Nataka nimwambie wewe Kasongo, umeharibu uchumi wa Kenya, umeharibu ukulima, umeharibu masomo, umeharibu matibabu. Juu yake umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Hapa Murang'a goons wamehangaisha wananchi. Polisi bandia ambayo ulipatia wa Mabosho wameumiza watu ya Murang'a. Kila siku watu wakiwa Murang'a, wewe Kasongo unapatia wa Mabosho polisi bandia, wale rogue police officers wanahangaisha watu ya Murang'a. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Wacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora, na wacha kuleta fujo Kenya, ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. Lazima mwaka ujao, tukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Kenya, tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleke nyumbani Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya. Pia shida yetu kama jamii, watu ya Murang'a na watu ya Mlima Kenya ni wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambaye wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa Mabosho, na wasaliti wa jamii yetu, lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja. Ati huyu Kasongo ati ametafuta ile waziri inaitwa Alice Wahome, ati akuje apigane na Kang'ata. Anaweza kweli? Anaweza? Wewe Kasongo, wacha kudharau watu ya Murang'a. Ati unatafuta Alice Wahome ati ashindane na Irungu Kang'ata. Alice Wahome ni msaliti wa jamii, ni mtu ya Kasongo. Wewe Kasongo umekataliwa Murang'a, unafikiria unaweza kutusukumia Alice Wahome? Mnaweza kubali? Mimi nimekuja hapa Murang'a, tunataka tutangaze Operation Fagia ya kufukuza wasaliti wote wa jamii yetu.
Harambee! Harambee! Wasaliti wote, Tokonia, Kudago Tome, UDA, Wilubaro, Wamabosho, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Huyu Kasongo anapanga ate kugawanya mlima, ate mlima ikuwe West and East. Kasongo anakuambia hiyo maneno haiwezekani. Kuliko tugawanye mlima, sisi tunapanua mlima. Tulikuwa na Mount Kenya West na Mount Kenya East ni kitu kimoja. Sasa tumefaidika, tumeongeza Ukambani kama Mount Kenya South. Sasa mlima imekuwa kubwa, si ndio? Siku ya Jumatatu pia tutaongeza Mount Kenya North. Viongozi kutoka Isiolo na Marsabit wamesema hao pia ni Mount Kenya North, wanakuja tushikane na Wakamba na Wameru na Waembu na Wakikuyu tukuwe na nguvu. Na nimemwambia Kasongo ati anataka kugawa mlima. Ngoja sasa, ile mtu anatumia kugawa mlima, hata sauti ya kugawa mlima hakuna. Hii Soprano ni fire, si fire, ni noma, si noma, ni Soprano, si Soprano. Watu wetu, ukubwa wangu Rais Ruto amesema tugawe mlima, tafadhali munisaidie tugawe mlima. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Aende asiende? Watu wa Kigumo hapa, nyinyi ni wakulima ya chai. Huyu Kasongo ameharibu kulima ya chai, ameingilia masuala ya nchi ya Sudan. Watu wa Sudan, serikali ya Sudan ikakasirika, ikasema Kenya isiuze chochote Sudan. Hapo mbeleni 15% ya majani chai yetu ilikuwa inanunuliwa Mombasa, inanunuliwa Sudan. Sasa Sudan imekataa kununua majani chai. Chai yetu yote imekwama Mombasa, imekosa soko kwa sababu ya tabia hii Kasongo, kwa sababu alishikana na waasi wa RSF kununua gold kutoka Darfur na kwenda kuuza bunduki huko Sudani, ile inaua wamama na watoto. Tena hivi karibuni huyu Kasongo kupitia Mutahi Kagwe ameweka kodi ya 0.8% ya majani chai na itatuumiza. Huyu Kasongo aende asiende? Ni adui si adui? Mimi kesho naenda huko pahali inaitwa Emurua Dikirr kutembelea Wakipsigis wa Kalenjin. Wameniita huko, wamehangaishwa na Kasongo, wameniambia Riggy G, ukuja utuzungumzie. Huyu waziri anaitwa Kipchumba Murkomen anapea pesa mjumbe ya huko ati Riggy G asikanyange huko. Wakalenjin wamenipigia simu, wamesema kuja tutakulinda. Inspector General of Police, wewe Douglas Kanja, umetumika vibaya na Kasongo tangu kuwa IG. Kenya imekuwa nchi ya mihuni, huwezi jua tofauti ya goons na polisi. Nimekuandikia barua leo IG Kanja, nikakwambia nitakuja Emurua Dikirr, nikakwambia Murkomen anapanga fujo. Wewe Kanja, kazi yako ni uweke askari ya kutosha ya kuweka amani. Mimi nikuja na viongozi na watu ya Emurua Dikirr, utupatie ulinzi ya kutosha, tuongee na wananchi, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia na katiba ya Kenya inakubalia mimi na viongozi kutembea kila pahali katika Jamhuri ya Kenya, na sisi tutakuja huko kwa sababu Emurua Dikirr ni Kenya na ni part of Kenya, na sisi ni wa Kenya. Kwa hivyo tutakuwa huko, na tumeambiwa na Wakale, kunjeni, tunakaribisha nyinyi. Huyu Kasongo ametuhangaisha.
Nitangaze hapa Murang'a leo Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Tokonia, Budago Tome, Wamamocho, Sabina Chege, Soprano.
Na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo?
Ũngĩkananyita thirikari ĩno mũnyitanĩte na andũ opposition, tũragũtũma tondũ we nĩwe marenda andũ othe, ũensure nĩ wahota kũnyitithania Matiang'i, Kalonzo ona Sifuna othe, ĩtiguo nĩgetha tũkorwo twĩ one one. No niĩ ngũhũrĩra mũbira mwena wa DCP. Nĩma wa mũico, Your Excellency, ũngĩkananyita thirikari ĩno wĩke maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, ndagũthaitha thirikari ĩno ĩngĩ ĩgoka ĩkanengerana gĩthomo gĩa secondary gĩa tũhũ bũrũri ũyũ. Ndĩmũrie thirikari ĩno ĩrauga kaũndũ karĩa ĩkĩte kanene mũno rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo affordable housing. We wĩna nyũmba, we wĩna nyũmba, we wĩna nyũmba, we nĩ ũhetwo nyũmba ya thirikari. Mbeca icio ũngĩrora iria tũtunya tuoyagwo cia affordable housing nĩ mbeca enough cia gũthomithia ciana citũ gĩthomo gĩa tũhũ. Hau ĩti hega. Ithuĩ kaunti tũthomithagia ciana kuma number 1 nginya 10 Inua Masomo day citũ ciothe. Neke tũ thirikari ĩno ĩgũka ĩnengerane free day school education na boarding na mbeca icio cia affordable. Nĩma wa kerĩ, Your Excellency, ensure nĩ twagĩa na iganda gũkũ bũrũri ũyũ, na wa gatatũ tũka ensure atĩ ithuĩ nĩ tũcecekaga mũno nĩ ũndũ wa SHA. Mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ciongongererwo, cetũmĩre kaunti mbeca, tuone mbeca cia kũmũhe ndawa.
Nimekaa hapa kwa hii gari, nimekaa na gavana wa Murang'a anaitwa Irungu Kang'ata, mtu yetu ya Ruriri. Amenieleza wewe William Ruto, kwa ile plani yako ulikuwa umepanga, ulikuwa umetafuta gavana wetu, gavana Irungu Kang'ata, ukamwambia unataka kumpatia pesa ati atengeneze chama yake hapa Murang'a. Gavana Kang'ata akakwambia yeye hatatumika kugawanyisha mlima, na hii mlima yetu haitagawanyika. Murang'a oye! Kang'ata ni akire wega, Kang'ata ni akire wega. Ati wewe ulikuwa unaita Kang'ata, unamwambia unataka kumpatia pesa atengeneza chama kidogo hapa, ati aseme ni chama ya mlima. Gavana Kang'ata akasema hapa Murang'a chama ni gani? Hapa Kiharu chama ni gani? Hapa Kiharu chama ni gani? Wacha nione watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP.
Sasa njia ya Kasongo kurudi ni moja. Ikiwa tutagawanyika, Kasongo atarudi. Tuko pamoja watu wetu? Twĩ hamwe andũ aitũ? Tũngĩgayũkana mũndũ ũcio nĩ egũtũnina, tondũ oro mũndũ arĩnyitagwo agathiĩ kũng'erwo na hau, ũrĩa ũngĩ akang'erwo na hau hangĩ. Kwoguo njia yetu ni kushikana pa. Wangapi wanasema tukae pamoja pamoja pamoja?
Wewe Kasongo umedhulumu hii jamii ya mlima miaka mingi. Kwanza ukatoa mkubwa yao, kiongozi wao Rigathi Gachagua. Ukatoka hapo ukaanza kutumia goons kutupiga. Ukatoka hapo ukaanza kuleta goons waharibu biashara za watu wa mlima. Ukatoka hapo isitoshe ukasema ati tunataka kuana mlima East and West. Mmekubali? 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 Sasa naona pia ati kitu ya mwisho anatuletea chama mingi tuwe confused. Ni waulize watu wa Murang'a, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Na mkubwa DCP ni nani? Anaitwa nani?
Kesho tunajua ya kwamba Riggy G anaenda pale Emurua Dikirr. Anataka aongee na jamii ya Wakalenjin. Manake hata wao wamesema wamefinywa na Kasongo. Ya kwamba hata kwao SHA haifanyi kazi. Hata kwao barabara na maji hakuna. Nimesikia Murkomen, nimesikia huyo mbunge aliyechaguliwa wa hapo wakitishia Rigathi Gachagua ya kwamba ati asifike huko. Nataka niwaambie kama Milka of Lions, kama wakili wa High Court ya Kenya, ya kwamba kila mtu ana haki ya kutembea mahala popote. Harambee! Harambee! Tena niambie huyu bishop Ambaye ndio CEO na chairman wa NCIC. Wewe ukiona watu wa opposition unapeana idhani ya kwamba washikwe within 24 hours. Kina Gladys Wanga na Kaluma wakipanga fujo kule Homa Bay unanyamaza. Tunakuona, mwambieni tunamuona. Kila mtu ana haki ya kuhakikisha ya kwamba ako na usawa mbele ya sheria za Kenya. Sasa hivi tunataka ushike huyo Kaluma na huyo Gladys Wanga, tuwaone kotini vile umekuwa ukikimbiza viongozi wa opposition.